Karibu Tuzo Online.
Hatima ya kiungo mshambuliaji Osman Sakho pamoja na beki Pascal Wawa na wenzao watatu itajulikana leo ya kuendelea kubaki au kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Wachezaji hao ndio wanaotajwa kuachwa katika usajili wa dirisha dogo kwa ajili ya kupata nafasi za kusajili wachezaji wa kigeni. Nyota wengine wanaotajwa kuachwa katika timu hiyo ni kiungo Duncan Nyoni, lakini pia kipa Jeremia Kisubi na kiungo mkabaji Abdul Somad Kasim. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, kocha mkuu wa timu hiyo Muhispania Franco Pablo juzi Jumatatu aliwasilisha ripoti ya usajili, na mtoa taarifa anasema kuwa ripoti hiyo atakayoikabidhi ndiyo itakayoamua wachezaji wa kuachwa na kusajili ambao amewapendekeza katika dirisha dogo hili la usajili. Aliongeza kuwa mara baada ya ripoti hiyo kukabidhiwa kwa bodi ya wakurugenzi, haraka uongozi utachukua maamuzi ya kutangaza wachezaji wa kuwaacha na kuwasajili. Nimnukuu kile ambacho amekisema. Leo kila kinachohusiana na usajili kitajulikana mara baada ya kocha kutukabidhi ripoti ya usajili katika usajili wa dirisha hili dogo. Ripoti hiyo ndiyo itakayoamua wachezaji wa kuachwa na kusajili wapya baada ya tetesi nyingi za usajili kusambaa katika vyombo vya habari. Lakini pia Simba kwa kupitia mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Crescentius Magori, yeye anasema ni kweli kwamba wamepokea ripoti ya usajili ya kocha huyo, lakini wanatarajia kukaa chini na kuichambua, na baada ya kuipata ripoti hiyo bodi itakutana kujadili na kuchukua maamuzi ya usajili wa wachezaji wapya ambao kocha amewahitaji pamoja na kuacha. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani katika kikosi cha Simba mchezaji gani ambaye anafaa kuachwa kwenye listi ya wachezaji hao ambao nimekutajia, lakini pia yupi ambaye unadhani akiondoka itakuwa poa tu, yaani hakuna shida yoyote ile, na unadhani nani asajiliwe na katika nafasi gani? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa